One for 100 meters, next time you'll do for 150.
Residents of South B Estate, Nairobi have a reason to smile after the Environment and Lands Court ordered the return of land that had been grabbed by a private developer and the operation supervised by Nairobi County government. The residents have welcomed the order, saying it would help them build a market to serve the area. Area leaders led by Nairobi South MCA Waithera Chege have called on the county government to help in implementing the order while promising the residents of its implementation.
Koti imethibitisha ya kwamba shamba hili ni shamba ambalo limekuwa limenyakuliwa na ya kwamba ule ambaye anasema shamba ni lake, kesi yake imetupiliwa mbali. Nataka wananchi wajue sio sisi tulipeleka kesi kotini. Kesi ilipelekwa na ule anadai ndiye mwenye shamba. Yeye ndiye alitustaki kwa koti, na kwa hivyo koti imeamua na ikamweleza ya kwamba wewe ndio ulikuja kotini, lakini koti sasa imesema county government i move with speed iweze kuzingira hii shamba na sisi tuweze kujenga soko hapa.
Na venye tumesema tukiwa kwa ofisi, hata wale wanafanyia biashara mahali pengine, tulipe ushuru tujenge nchi yetu.
Ni kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kushikilia Mheshimiwa Waithera Chege na kuweza kumfikisha kushinda hii vita. Imekuwa vita mingi ambayo ni ya kutishiwa hata maisha yake kuwekwa hatarini.
Remember, we're still monitoring that situation, the proceedings happening in Senate, the impeachment hearing of Kisii Deputy Governor. We'll be crossing over live there once the voting starts. But as that